Ya kifamilia na kitaifa. Oh, keki ya taifa tule wote, usawa kwenye mambo yote.
Kuna changamoto hasa upande wa wazazi. Wazazi wanapofikia muda fulani kwamba mtoto wangu anaenda kufanya mtihani wa darasa la saba, lakini anapofikia pale wazazi wanamkalisha huyu mtoto, awe wa kike au wa kiume, anamwambia mtoto kwamba nenda kafanye vibaya ili ufeli. Kama ni wa kike aweze kuolewa, kama ni wa kiume aweze kuchunga ng'ombe.
Sisi kwa upande wetu Zanzibar, tatizo kubwa linalotukabili ni suala la kujua, yani wanawake wengi baadhi yao wanashindwa kufahamu haki zao za msingi. Na hili linakuja kwa wale wanawake ambao mara nyingi wanashiriki katika masuala ya kuweka na kukopa. Utaona mtu anachukua mkopo, lakini mwisho wa siku anampa baba afanyie biashara. Hukaa tukajiuliza, hivyo mwanamke kama mwanamke huna uwezo wa kufanya hiyo biashara ambayo anaifanya baba? Sasa changamoto inakuja wakati wa kulipa, baba haleti pesa, mama anahangaika kule, anadaiwa yeye.
Watu wenye ulemavu hususan wanawake wenye ulemavu tuna changamoto nyingi kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa. Tukisema kiuchumi, tunakuwa na changamoto kwamba hata taasisi za kifedha kutukopesha hawatuamini bado. Lakini kwa hadhara hii napenda kutoa wito wangu kwamba tunaomba watuamini kwa sababu sisi ni wanawake, lakini pia ni haki zetu kama raia.
Je, kama mwanamke atakuwa anaendelea kwenda kuchota kuni, kubeba kuni masaa 8 huko maporini, atafanya ukombozi wake wa kiuchumi saa ngapi? Kwa hiyo tunapojiuliza ukombozi wa mwanamke kiuchumi, tuangalie hizi huduma za jamii zikoje. Tusipozungumzia swala la kuboresha huduma za jamii na kuzileta karibu na wananchi, swala la ukombozi wa mwanamke kiuchumi bado litakuwa ni safari ndefu sana.
Kwamba walemavu hawakopesheki, yaani wamewekwa kwenye hali ya hatari. Ukimkopesha mlemavu hapo hela inaweza ikadidimia kabisa. Hii ndio mifumo ambayo tunasema lazima tuibomoe.
Wanawake na kutetea haki za jamii yetu. Pia tunadai uwezo, nyenzo ya kuzalisha tukiwa wafugaji, tukiwa wavuvi, tukiwa wakulima.
Maamuzi ya kifamilia na kitaifa. Oh,